Sana kukuwa na furaha katika nyumba ya Yesu Kristo. Amen. Na mtu ambaye hana furaha, mtu ule ni kama hajaokoka na mawazo yake hayako katika nyumba yake Bwana. Amen. Usiachilie agano lako na Mungu liondolewe kwa moyo wako. Amen. Usiachilie agano lako na Mungu liondolewe katika moyo wako. Ndio ujumbe wetu leo. Usiachilie agano lako na Mungu liondolewe katika moyo wako. Amen. Nataka kwenda kusoma mahali tulisomewa na Alex, na pale mwisho tutaenda kuomba. Tutasikia injili pia mwisho sana kuomba. Nataka nisome Samueli wa kwanza kifungu kile cha 4 mstari wake ni wa kwanza mpaka pale 11. Nataka kusoma kwa jina la Yesu. Ikawa siku zile Wafilisti walikusanyika ili wapigane na Israeli. Nao Waisraeli wakatoka juu ya Wafilisti kwenda vitani. Wakatua karibu na Ebenezeri, nao Wafilisti wakatua huko Afeki. Nao Wafilisti wakajipanga juu ya Israeli, na walipopigana Israeli wakapigwa mbele ya Wafilisti, wakauawa watu wa jeshi lao lililokuwa uwandani wapata watu 4,000. Hata watu walipofika kambini, wazee wa Israeli wakasema, mbona Bwana ametupiga leo mbele ya Wafilisti? Twende tukalilete sanduku la agano la Bwana toka Shilo hata huku, lije kati yetu na kutuokoa katika mikono ya adui zetu. Basi wakatuma watu kwenda Shilo, nao wakalileta toka huko sanduku la agano la Bwana wa majeshi, akae juu ya makerubi. Na Hofni na Finehasi wana wawili wa Eli walikuwa huko pamoja na sanduku la agano la Mungu. Mstari wa 5. Na sanduku la agano la Bwana na lilipoingia kambini, Israeli wote wakapiga kelele kwa sauti kuu, hata nchi ikapuma. Nao Wafilisti waliposikia mshindo wa zile kelele, walisema, maana yake nini mshindo wa kelele hizi kubwa katika kambi ya Waebrania? Wakatambua ya kuwa sanduku la Bwana limefika kambini. Wafilisti wakaogopa, maana walisema, Mungu ameingia kambini. Wakasema, ole wetu, kwani alijawa jambo kama hili tangu hapo. Ole wetu, ni nani atakayetuokoa na mkono wa miungu hao walio hodari? Hawa ndio miungu waliowapiga wa Misri kwa mapigo ya kila namna jangwani. Iweni hodari na kufanya kiume, enyi Wafilisti, msije mkawa watumwa wa Waebrania kama wao walivyokuwa watumwa wenu. Fanyeni kiume mkapigana nao. Wafilisti wakapigana nao, Israeli wakapigwa, wakakimbia kila mtu hemani kwake. Wakauawa watu wengi sana, maana katika Israeli walianguka watu 30,000 wenye kwenda vitani kwa miguu. Hilo sanduku la Mungu likatwaliwa na Hofni na Finehasi, wale wana wawili wa Eli, wakauawa. Baba, nakushukuru ni kwa maana leo kuna roho inakataa agano lako Bwana likitoka katika moyo wa mtu leo, kwamba Mungu uishie milele, kuna nguvu mpya utaweka kwa watu wako, kwamba kila agano Bwana uliangana na watu wako, Mungu uishie milele, najua ya kwamba Haitaondolewa katika mioyo yao. Fuatilia Bwana neno lako ukapate kulitimiza. Kwa jina lako Yesu tuomba tukiamini, amen. Bwana Yesu asifiwe. Kama vile nimetangulia na kusema kwamba wakati Wafilisti na wana wa Israeli walipokuwa katika vita, kuna mambo kadha wa kadha yaliweza kufanyika. Na maandiko inasema ya kwamba ilikuwa ni vita katikati ya wana wa Israeli na Wafilisti, watu ambao hawakutaka kushindwa. Wana wa Israeli walikuwa wanamtegemea Mungu, ni kwa maana angano ile ilikuwa ni kwamba wana wangu wa Israeli nitawasaidia, na nitawasaidia siku gani? Nitawasaidia wakati mtakapokuwa mkienda pamoja na mimi. Ikasemekana sasa kuna malaika nitamtuma aende na nyinyi, lakini mkimkosea yeye atawaachilia, yeye atawaadhibu, na mimi sitakuwa mahali pale. Wana wa Israeli wakajipanga, maana kuna kitu walikuwa wanataka washinde. Walikuwa wakimwamini Mungu wao sana, nao Wafilisti walikuwa wakiamini miungu yao sana. Kama vile leo tunaamini Mungu wetu, na watu wa Freemason wanaamini miungu yao, kwamba wakati ukifika kama siku ya leo lazima tukutane kwa madhabahu, tuseme nyinyi Wafilisti mtoke kwa maisha yetu, mtoke kwa kambi zetu, maana sisi tunataka kujitawala. Lakini Wafilisti nao wanataka watushike mateka, wapatie Mkristo kazi za Sunday morning, wasije wakapata kujua Mungu wao. And that's why unapata Wakristo wengi wanashindwa. That's why unapata Wakristo wengi ni wale watu wa kuombaomba, lakini mtu wa pale nje wa Filisti, wale watu wa Freemason wako na mangali mazito mazito, kwa sababu wao walipoangana na mikutano yao wakasema kazi yetu ni kuangusha wana wa Israeli na wasije hata siku moja kufaulu. Alafu Muisraeli anakaa akisahau na Mungu, anakaa akichanganyikiwa, anakaa akisahau na madhabahu ya kumtetea. Utapata Sunday to Sunday hapatikani katikati ya wiki. Sasa ule mtu nguvu zake alizokuwa nazo za kwanza za kumtumikia Bwana zishaondolewa na Wafilisti. Sasa wale watu wakija ni kummaliza, wataumaliza kwa sababu hana kitu cha kumtetea. Wana wa Israeli, kama vile tuko katika kanisa, najua kuna maajenti wengi katika ulimwengu huu wanasumbua katika anga zote, katika anga za nchi kavu, baharini na kila mahali. Lakini unakuja unapata Mkristo Mwisraeli ajielewi ni nini anaweza akafanya. Yeye anaenda vitani na ana silaha, yeye anakaa na si mtu wa maombi, lakini wale watu wamekaa kama vile mmekaa na wanafundishwa, ukienda kule enda ukamwambie kwa nyumba yake hakuna maji, mpatie hiyo roho. Unaona ni kawaida, unaamuka unaenda kutafuta maji. Baadaye mchungaji, sikuweza kufika. Already ushakamatwa. Mchungaji, leo kuna mahali tulikuwa tunaenda, ushakamatwa. Wanaleta zile roho kidogo kidogo, unaona ni kama na ni kama si. Lakini Sunday ikifika, unapata wale walikuwa wakimtambua Mungu wao wako katika madhabahu. Ndio naona shida mingi ambao tuko nayo wa Kristo ama Waisraeli ambao tuko haziwezi zikaisha. Tutakaa Nairobi miaka mingi, tukae Kisumu miaka mingi, tukae Mombasa miaka mingi, ni kwa sababu angano letu lilitolewa, angano letu na Mungu wakati Uliokoka ukasema, Bwana, nimekubali leo ukawe mwokozi wa maisha yangu, ukakubali Bwana akakuongoze, lakini ikafika mahali ukachanganyikiwa. Ni nini ulisema? Kwani hii neno ulisema kwani haina nguvu? Waisraeli walipoenda vitani wakapata kweli nao Wafilisti wamejipanga kuja wakutane katika vita. Maandiko inasema ya kwamba kuna wale wa kwanza walienda vitani na wakiwa katika uwanja wa vita kama vile tuko mahali hapa, wakaangushwa watu 4,000. Na Wafilisti hatuambiwi kama na kwamba kuna mtu aliangushwa, wakauliwa, maana imani yao na Mungu na agano yao ilikuwa already ishachukuliwa. Wakapigana tena, wakaamua wakutane tena. Wana wa Israeli wakajipanga tena, wakakutana na Wafilisti. Lakini kabla wakutane vita za pili, maandiko inasema wakati waliangushwa kwanza, maaskari 4,000 walijiita mkutano. Ukisoma pale mistari ya kwanza, wakaenda wakauliza, mbona Mungu leo ametupika hivi leo, mbona ametuachilia? Wakakuja kuona ya kwamba wao walitoka wakiwa hawana Mungu na hawana sanduku la agano, walikuwa wameiacha. Amen. Ni wangapi tuko pamoja? Sanduku la agano, sababu ya wao kushindwa mara ya kwanza wakati walienda vitani, walikuwa wameacha sanduku la agano na wakaenda peke yao, wakaenda wakiwa hawana agano yoyote. Hapo ndipo waliangushwa watu 4,000 wakawekwa chini. Wakarudi wakamlilia Bwana, ikawa Mungu ametulia na haongei, kwa sababu wameacha agano, na hiyo agano ndiyo Mungu, na wamemuacha wanatembea peke yao. Wakajipanga tena kwenda vitani, wakaangushwa watu 30,000 wakawekwa chini, na kila mmoja Muisraeli akakimbia akaingia katika hema yake. Wakati vita zimechacha sana katika maisha yako, unaona unashindwa kila wakati, unaanza kazi hapa na inaisha, ni kwa sababu Wafilisti wako mbioni kupigana na wewe. Maandiko inasema walipokaa na wana wasee wa Israeli wakaulizana, mbona tunashindwa? Mbona Mungu umetuachilia? Wakatuma watu waendee ile sanduku la agano, lakini bado haikuwasaidia. Ni kwa sababu wakati walianza safari, sanduku la agano walisema ikae nyuma, wao watangulie mbele. Na ndio naona katika hizo vita zote walishindwa. Sanduku hiyo wakati ililetwa, maandiko inasema walishangilia sana mpaka misingi ya hii dunia ikatikisika. Na Wafilisti walikuwa wamejua kwamba wale watu tumewamaliza nguvu. Wakiwa kwa kambi zao wakasikia kelele na mtetemeko wa ardhi, maana kuna watu wameshangilia sana. Wakauliza, kwani hizo kelele ni za nini? Mfilisti anataka kunyamazishe. Shetani anataka anyamazishe sauti yako ya kuomba. Usikuje kusikika ukiomba, ukiita Mungu wako ambaye anakusaidia. Wakaulizana maswali, mbona tunasikia kelele na tulikuwa tumemalizana na wale watu? Mkubwa wao pale akaamuka akasema, sikieni niwaambie Wafilisti. Wakaanza kujipanga tena haraka haraka. Wakasema na wakaambiwa na mkubwa wao, sikieni niwaambie Wafilisti, Mungu wao ule mtu alikuwa Mungu wao hodari, ambao tulimuona Misri akiwa na magonjwa mengi, amekuja katika kambi ya wana wa Israeli. Na hivi leo mjikaze kama wanaume, na kama hamtajikaza, wana wa Israeli wale Waebrania watawashika mateka. Na kwa hivyo wana wa Wafilisti tujikaze. Amen.
Mashetani wanajua wakati unaendelea na kuomba sana, wakati umeomba wanaenda wanaitana mkutano tena, wacheni tujikaze, hao watu wanaweza kutumaliza. Sasa wakaweka nguvu tena na wakaja. Maandiko inasema ndio waliangusha watu wengi, watu 30,000. Amen. Leo hii tukiangalia sana, Wakristo wengi wanawekwa chini mmoja baada ya yule mwingine, ni kwa maana kuna sauti ya watu wa devil worshiper, wanaenda wanakutana na wanasema lazima ili kanisa, lazima ule mchungaji, lazima ule mshirika tumweke chini, tusije hata tena kusikia sauti yake. Leo hii ukikosa kuomba, ukikosa kujitambua wewe unapigana na nani, lazima vita zako ambazo uko nazo utashindwa. Mwamini Bwana leo na mwambie Yesu, shida ambayo mimi napitia leo ni kwa maana agano langu na wewe niliacha nyuma. Na Bwana, naomba msamaha wa dhambi, uniruhusu tena nikachukue ile agano likuwe katika moyo wangu, ili agano likaniongoze. Maana Bwana ukinitangulia kule ninakokwenda nitashinda. Kama wana wa Israeli wangeweka agano hii na Mungu vizuri, wachukue ile agano, ile sanduku la agano, the Ark of Covenant, watembee nayo ikiwa mbele na imebebwa, Waisraeli wangeshinda. Lakini wao wakatoka peke yao wakaenda, na baadaye wakiwa vitani ndio walikumbuka kweli kuna kitu haiko pamoja na sisi. Kuna kitu ambacho haiko pamoja na wewe, na ndio naona hizi shida zinafuatana, hii ikitoka ile inatoka, ile inakuja, na unapata umechanganyikiwa na ujielewi, na wakati mwingine hauna mudi ya kuomba, hauna mudi ya kwenda kanisani, na mwisho tutakuja kuona kuanguka kwako. Amen. Ni vizuri uelewe ya kwamba Mwisraeli wa leo, Mungu ambaye alikuokoa akakutoa Misri ndiye ule Mungu mwenye habadiliki milele yote. Na huyo ndiye yule Mungu tunamuita hapa. Maana wale watu wakileta magonjwa watakuja kugawa magonjwa, huyu atapatwa na hii, huyu atapatwa na hii, huyu atapatwa na hii, alafu anaachilia sasa. Na hiyo ndio kuanguka kwa kanisa ya Wakristo ama ya Waisraeli. Maana utakuja ukuja hata saa 5 nao washajipanga, wametakaza viti ambazo unakuja kukalia, wao wenyewe wanatangulia, na wao wanakuja ukiwa mtu holy sana, umebeba Biblia yako, unakuja unakalia kiti ambacho kilitakazwa na shetani. Mbona huwezi kuamuka mapema? Mbona hutaki kujipanga? Maana wanajua programu zetu. Kanisa hapa tunaanzanga saa ngapi? Unapata washakutangulia. Hata tukumbilie, receive the anointing ishachukuliwa. Wafilisti walitangulia. Huwezi ukachukua chochote. Amen. Si leo ujiamulie, ujue Mungu wako, hata kama hauna imani sana, uone ni nani amekupatia uhai leo kuamuka. Umwambie sasa, wewe umenipatia uhai. Siku ya leo naomba ukawe mbele yangu. Ukiwa mbele yangu, mahitaji yangu yote najua inaenda kukamilika. Lakini usimwache yule ambaye amekuamsha leo akuwe nyuma yako. Wana wa Israeli walifanya mistake na ndio sasa wakapata kuuliwa wengi. Agano yako na Mungu mbona sasa hivi ishatolewa katika moyo wako? Mbona watu wanahangaika? Hatuoni mangali pale, lakini tukienda kule kwa Wafilisti tutapata kila kitu, sababu wanaelewana na miungu yao.
Wanaenda wakijua ni saa 6 kwenda kuabudu, utawapata wengine kwa msikiti wakiomba, na hawezi wakabadilisha masaa yao. Lakini leo nikutangazia tukutane hapa saa 3, wao utakuja saa 6. Wao utakuja kufanya nini? Ule ni mtu amechanganyikiwa. Na huwezi ukafaulu, utakuwa kwa kanisa kwa miaka mingi na hautakuja kuona kufaulu kwako. Maana kila wakati, kila asubuhi, kila siku ukija utapata kiti yako ishatakazwa na shetani. You have to improve. Kuamka kwako improve. Kwenda kanisani, kuwa mtu wa kuamini kwamba wewe ni hodari, na wakati unaenda vitani utashinda. Wakati unakuja kuitisha title deed utapewa. Tunakuja kuomba, nitapea watu title deed sawa, lakini wengine baada ya miaka 10 tukingojea itakuwa ishachukuliwa na Wafilisti, sababu kile umepewa hutaki kulinda. Nikakupatia success, nikakwambia hii ni success, nakupatia health. Sasa Sunday inakuja, ukuwe si mtu wa kulala hospitali, ati wewe ni mtu ako na kansa, wewe ni mtu umepatikana na corona. Hiyo tunakuja kupeana, na milango ambayo ilikuwa imefunguliwa na shetani ya hayo magonjwa tuifunike na damu ya Yesu, usafiri vizuri. Lakini baadaye utakuja kupata Muisraeli mwenye Mungu amempatia hizo vitu zote, amesahau na Mungu. Alafu tutakutana baada ya miaka 10. Mchungaji, unajua uliniombea na title deed, mnajua so and so alipata yake, yangu na ngojea. Kuna watu wanakuja wanachota maji, maana wako na kiu, wanakunywa na kiu inaisha hapo hapo. Na kuna mwingine anaonyeshwa maji iko hapa, anaacha na anaenda jangwani kuzunguka. Kuna watu wametoka mbali, wakaambiwa hapa kuna mali maji na choto ya uponyaji, simukuje. Na Mwisraeli akatoka mbali akajua Mungu wake, akaja hapa akachota maji na akapona. Leo anza kuangalia maisha yako na Mungu, safari yako wakati uliokoka ni wapi mambo uliacha? Uliacha angano yako na Mungu ilikuwa aje? Angano yako ilikuwa aje na Mungu? Ilikuwa ni wewe ukuwe na maisha ya shinda, maisha ya chini, maisha ya kudhalauliwa, ama uliona Mungu wako akiwa chini sana hawezi akakusaidia? It is your time umuone Mungu wako akiwa mkubwa. Na leo kanyenyekee sana na umwambie Bwana, nimekosa mbele zako. And that's why mimi sikuona kufaulu kwangu. Hiyo miaka yote nimeokoka, wokovu wangu uko na miaka 17, lakini sioni matunda ya ule wokovu wangu. Kila kitu chochote kibaya kikitaka, watu wakitaka kuona wanakuja kwangu. Kama ni magonjwa wanakuja kwa nyumba ya wana wa Israeli. Kama ni mauti ya mapema wanakuja katika nyumba za wana wa Israeli. Kama ni umasikini wanakuja katika nyumba za wana wa Israeli. Kwa maana Mungu wao ako nyuma na wao wako kule mbele, wanamalizwa. Sikubali leo Mungu akutangulie. Aende mbele, aende mbele, maana yeye ni moto ulao. Aende mbele, achome kila roho zote ambazo ziko mbele yako. Na damu ya Yesu walao moyo wako ifunike maisha yako, ndio uone ukianza mwanzo mpya wa maisha, ufurahie katika wokovu, umuone Yesu akifungua njia. Amen. Ni wangapi tuko pamoja? Kwa nini safari inashinda wewe?
Kwa nini safari inakushinda? Ni kwa sababu agano yako na Mungu uliachilia mahali na ikaondoka ikaenda. Wafilisti washachukua kila kitu. Leo hii ukienda kwa nyumba mingi za Wakristo, ndio watu wa kulia sana. Hapa kuna hii, hapa kuna hii, hapa. Sababu ngani? Hawana mtu wa kuwatetea. Jua leo Wafilisti wamekaa chini kama vile umekaa na wameelezewa, wanaambiwa njikazeni, msipojikaza mtatawalwa na wale watu. Wako mbioni na lepo za juu sana, na wao wanatii kila ambacho wanaambiwa, wanashika, wanachukua, wanakifanyisha kazi. Na mimi leo nakwambia, jitie moyo, ingia kanisani mapema, usitake kutanguliwa na mapepo kila wakati. Kanisa ambao unaabudu ni mahali kuna Mungu, lakini enda ukuje saa 5, wao ndio watakuelezea, wataanza kukuelezea umekuja saa 5, sawa. Umeachaje kwa nyumba? Mboka sikununua. Wanakuelezea mambo mengi na masaa inaisha. Amen. Nasema nini? Leo hii ukiwa na uende ulale, maana watu wengine wanalalanga vile wanataka. Ukienda kwa nyumba wewe utashangaa. Nipate kamera kubwa tu ya kumulika watu vile wanalalanga. Niulize leo, umeenda kwa kitanda yako na umelala, umetoa nguo zote na ile sanduku unawekanga nguo zako zote ziko hapo. Alafu uamke asubuhi upate Wafilisti washachukua. Na ni kuamka kesho unaenda kazini. Unaamka asubuhi lakini sanduku la agano yako na nguo zako nzuri, umelala, umeweka nguo kwa sanduku na pengine ukafunga na kufuli nzuri, ukasema wacha nilale, mimi sina nguo yoyote, maana mimi sitakangi jasho cha usiku. Nasikia nikisumbuliwa sana na jasho la usiku, natakanga kulala nikiwa free. Freestyle, freestyle. Kai. Alafu Wafilisti wakuja wapate huyu jamaa amelala, huyu mama amelala, wachukue sanduku ya nguo. Asubuhi ukiamuka, mtu wa kwanza kukuona atasema mtu mwingine wa wazimu ni yule, sababu kuna mwingine wa kwanza. Amen. Utatembea namna gani? Utaamuka utembee aje? Hivyo ndivyo wokovu wetu huchukuliwa na tunakaa tukiwa hatuna mtu wa kutusaidia. Agano ikiondoka, agano ikishaondoka, sasa unabaki ukiwa hauna mtetezi, hauna mtu wa kukusaidia, utasafiri peke yako. Amen. Enda ukutane na mtu kama huyo, ana nguo, anatembea na akonomo. Nguo zangu zilienda. Zilienda wapi? Ulikuwa ukifanya nini? Wokovu wangu uliondoka, uliondokaje? Na yule mtu anaweza anza kukimbia kwa njia akienda, lakini akipatiwa nguo atatulia. Amen. Aseme kichwa ilikuwa imeruka kidogo. Tusimame na miguu yetu. Nataka tuende tukaombe. Na mwambie Bwana, Wafilisti ni wengi, wamenipokonya afya, wameniletea magonjwa mabaya, sababu Bwana nilikuacha tu nyuma, lakini naomba leo kaniregeshee chochote kile shetani alichukua kutoka kwangu. Amen. Na kuitishia uwezo mpya in the name of Jesus.